Vigezo vyake vyote katimiza, anasema nani?
Sema wewe unazingua. Yaani umeshindwa hata kunipigia simu kuniambia kwamba kuna kitu gani kinafanyika huko.
Sasa ndio hivyo kakaangu, mambo ndio yashatokea hivyo. Mimi naamka asubuhi naambiwa kuna kikao. Kwa hiyo sikujua kama mambo yatakuwa makubwa kiasi hiki.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza.
Nikajua tu ni mambo ya kuzungumzika, tutaongea na ataisha. Sikutegemea kama atakuwa haya yote. Ni kweli, yani Feruzi katoka pale, yani nikakasirika, na jazba ni hatari. Sielewi hata huko alikwenda nini ambacho kitatokea.
Sema unajua kwa nini? Nisema wewe sisteri bado unachukulia poa. Yaani itafika sometime utafika watendala mambo kama hayo. Yaani mimi ungenipigia simu mimi ningekuja kwa tungejua nachezaje. Eh? Wewe jua kabisa ni kwa ni familia yetu sisi tupo wawili tu mimi na wewe, alafu unachukulia poa. Eh? Mimi nachukua nafasi kama mzazi kwako wewe. Sema mimi unachukulia poa, unaniona mimi mdogo hivi, unajua kwamba mimi kuna mazingira nashindwa kwa solve yani. Simuona sasa sister. Ah, ukicheki mama pale yule jamaa alikopo na mamake pale, afu Felu alikopo na babake pale. Yeye ndio maana ulikuwa mpweko kwa kosa confidence. Siku nyingine ni wewe simu moja tu inaita afu mimi natimba chapu. Sema bado poa, mimi nitamuita shemeji, mimi nitampigia simu shemeji, nitaongea naye. Fresh, mimi nitamuelekeza mwenyewe, anajua mimi tikeli, mimi siwezi nikafagilia kodi chafu.
Basi sawa kaka, naomba tu tusameheane, ndio yashapita hayo. Kwa hiyo utajua jinsi gani ya kuongea na shemeji yako.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza, anasema nani?
Hivi Lulu, nini ulifanya pale? Na kwa nini ulifanya vile? Eh? Kwa nini uliniruhusu niingie chumbani kwako huku ukijua una mwanaume mwingine upo naye mule ndani? Ulitaka mimi nife?
Hapana, sio hivyo. Yule mtu ameingia tu, mimi hata hajanigongea mlango na shangaa tu mtu yuko ndani. Sasa mimi ningefanyaje? Nimekaa naye pale na wewe unakuja unagonga. Mimi nimeona bora nimfiche tu chooni. Sasa mimi ningemficha wapi?
Sawa, ulimficha chooni na uliruhusu vipi mimi nianze kufanya na tufanye tukio kama lile, na huku ukijua mwanaume mwingine yuko ndani? Ina maana unataka mimi aniue, si ndio maana yake? Nisikilize Lulu, tokea usafiri mpaka leo miezi mingi sana imekatika, sijakuona kwenye macho yangu. Ina maana mavi yote umeniachia mimi. Naishi kwa shida sana, naishi kwa shida mimi, kati ya mimi na mke wangu sina raha, amani sina. Watu wote wananionyeshea vidole mimi, kuonekana mbaya mimi. Lulu, kuanzia hivi leo sihitaji tena kuwepo na wewe, iwe mwanzo na mwisho. Nadhani tumeelewana. Shamba wewe.
Hapana bwana.
Sema unitaki mwenzako tanliza, eti nikupende wewe tena raka nikuoe, niwe na wewe daima na milele. I love you, oh I love you, baby I love you.
Ino, mambo.
Vipi, mambo vipi hayo?
Poa za siku.
Safi, habari ya wewe?
Salama. Ino, hivyo una shida gani?
Ipi hiyo mama tena?
Unajua Ino wewe ni malaya sana. Mtaa mzima unajua kwa wewe ni malaya. Unajua wewe unamdhalilisha sana mkeo. Unajua hilo?
Sasa kinachokuuma wewe hapo ni kitu gani? Au wewe unachokeleketa kwenye nafsi yako ni nini?
Mimi kinachoniuma siumii sana, ila mke wako unamdhalilisha sana. Huu mtaa wote unajua kwa wewe ni malaya sana kakaangu. Sio hivyo, afu maisha hayaishi hivyo unavyoishi wewe. Hebu jitahidi kumheshimu mke wako. Acha umalaya kakaangu. Sijui unanielewa.
Labda nikwambie kitu kimoja Fatu. Maisha yangu mimi wewe hayakuhusu. Kwa hiyo ni hilo tu ulionisimamishia mimi.
Ni hilo tu.
Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu. Vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue, mapenzi yanaumiza.
We Lulu. Lulu, we Lulu. Jamani. Hey, Lulu.
Vipi?
Kwema. Hapa hapa ulisafiri shogangu?
Ndio shoga yangu nilisafiri, je?
Ndio maana.
Nini?
Huonekani.
Vipi kwanza nilivyoondoka nini kilitokea hapo nyuma?
Shogangu. Na kama vita basi ni vita mula ulioiacha hapa nyuma. Shogangu umejua kuvuruga. Shogangu umejua kuyatibua mambo. Hata shoga yako kuniambia mwenyewe huo ukaondoka. Ino na mke wake hawaelewani. Nyambo na Ino hawaelewani kwa sababu yako wewe kweli shogangu. Shogangu wewe kugonganisha hadi wanaume guest na mimi usiniambie.
Aha. Ndio maana.
Ndio maana nini? We Lulu wewe. Lulu. Wewe.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza. Anasema na
Hapana.
penda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie.
Shemeji huyo, niambie bwana shemeji.
Nilikuwa nimekupigia simu hapa, nimekaa toka muda nilikuwa nakusikilizia wewe tu hapo ujue. Kwa mimi unachukua simu unachukulia tintani au sio? Afu si kodi zile ambazo zile hazichekeshi. Yaani mimi hapa nakuta kauli afu natembea. Sawa? Wewe sister unamchukuliaje? Yaani sister unamwacha nyumbani wewe unaenda kwenye guest hapo kati hadi anakukamata juzi hapo. Eh? Utafika wachendala ujue. Hizo pigo sizo shemeji. Mimi yani sister yangu tumebaki hao tupo wawili tu mimi na yeye tu. Au sio? Wewe unataka kunipotezea sister yangu kwa stress wewe.
Yaani
nini? Unajua nini? Unajua yani hizo kodi unazotaka kuniletea hizo sizo, yani nini? Mambo unayofanya huko au unataka nijue nini? Hizo kodi mimi nazikataa, au sio? Afu mimi 26 mimi tikeli namba chafu. Au sio? Yaani kodi zako nazikataa.
Ya, unajua bwana wewe
yani na nini nini? Yaani wewe nyakua miguu changanya miguu tembea. Akili mbili ujue. Mimi akili mbili ujue. Oh, mimi nitakubadilikia sasa hivi. Oh, nyanyua ndala tembea. Mimi nakukataa ujue. Nyakua miguu tembea. Nyanyua ndala tembea, huruma sio malezi. Oh, nyanyua ndala tembea. Kwa nachukuliaje mimi? Eh? Kwa shemeji, umeshanitoa kwenye mudi. System hizo hizo bwana shemeji. Yaani unatutoa kwenye vibe ujue. Oh, yenyewe bado poa ujue bwana shemeji, bado poa hiyo. Sema ati nitachanganya miguu basi.
Eti nikupende wewe, nataka nikuoe.
Unajua Vingine vinauma sana. Jinsi ilivyokuwepo blaza ndio ilipo hivyo. Kila mmoja vidole kwangu tu. Kila mtu mimi kidole. Kila ninachokifanya kwangu ni kigumu. Sadala rafiki yangu kabisa ambaye namtegemea kwa kila hali, kwa kila jambo. Yule ndo ananizunguka mimi, eti anakwenda kwa mke wangu anamwambia mimi malaya. Mimi blaza sitembei na mwanamke yoyote pale. Kuanzia mama Mursadi wala Lulu. Hapana. Usipokuwa Mama Mursadi alinipigia simu yeye. Aliponipigia simu akawa anazungumza. Kumbe mume wake akawa anasikiliza. Kilichotokea sasa, Mama Mursadi sijui ametoroka, sijui imekuwaje, na anasema kwamba mimi eti nimempangia chumba mimi. Eti kwa kama ameondoka sijui umempangia chumba, sio kimkwenda kimrudi tutaonana mitaani, Bwana Feru mwenyewe. Kwenye kikao alitoka hivi hivi Bwana Feru. Ndugu yangu, inaniuma sana, inaniuma mno. Ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu. Sadala kunifanya hivi mimi kweli?
Da. Halo. Yeye anapitia wakati mgumu sana bro. Lakini yani kitu cha msingi hapo cha kufanya wewe. Wewe inabidi yani usifuatilie kabisa mambo yako. Wewe saa hizi cha kufanya base sana mambo yako, kwa sababu unajua huu mtaa mzima huu wanajua matukio ambayo anafanya Sadala pamoja na mwenzake. Kwa hiyo wanajua kabisa yani ni wakorofi kifupi, mtaa mzima wanajua wanaogopeka wao. Na ndio maana kwanza nisikieni kitu ambacho kijui blaza. Sadala anamtaka mke wako. Hilo unalijua blaza?
We, nani? Huyu Sadala?
Sadala kila siku upendoni kwenu anamuita mke wako. Mimi napita namuona, nipo kwenye harakati zangu, anataka mke wako Sadala.
We, ndio maana muda wote mimi nikiondoka, yeye utasikia tu mke wangu ananiambia kwamba amefika hapa Sadala.
Wewe unapoingia, yeye anatoka. Yaani unapokuwa ukitoka, yeye anaingia, anajua muda huu bwana ameshaenda kazini, yeye anafika hapa anapiga story na mke wako.
Hapo umenifungua masikio. Umenifungua masikio.
Yaani sema tu mke wako ana misimamo tu fulani hivi. Mke wako akiwa ana misimamo yule brother anakuhakikishia hadi leo hii akiwa ameshatembea naye muda sana.
Wacha we. Ina maana haya maneno yote na chokochoko hapa zilizopo hapa, ina maana Sadala kwa ajili ya mke wangu anamtaka.
Kwa ajili ya mke wako. Kwa hiyo yeye anatafuta jinsi ambayo atakuvurugia kwa mke wako ili aonekane huna maana, afu ajipaishe yeye ili ampate kiurahisi, ndio mpango wake. Sema yani jambo la msingi, usiumize sana kichwa kufikiria hivyo vitu. Cha msingi wewe kaa, jadili sana, yani fuata sana mambo yako. Kwa sababu unajua maisha sasa hizi ukisema uendekeze sana vitu kama hivi unakuja kupotea. Tuliza kichwa, fanya mambo yako. Hivyo vingine achana navyo.
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako ndugu yangu, na nitaufanyia kazi kiujumla. Kwa sababu kwamba sikuweza mimi kutegemea kama Sadala angefanya matukio kama haya.
Sahihi, fanya hivyo. Achana na watu ambao wanataka wewe uyumbe, achana nao, wewe fanya mambo yako tu basi.
Haina shida ndugu yangu. Ah, ndio maana nakukubali sana. Wewe.
Au sio?
Mwanangu barida mwanangu.
Pamoja, ndio noma.
Awia. Yaani nipo vifly wewe.
Au sio?
Ah, haina noma mwanangu.
Poa pamoja.
Mwenzako nasikia la pale nikiwa na wewe, so please usije kwenda.
Umeona shem? Kwa ndo hali halisi kikao ikawa hivyo. Kiukweli Feruzi ametoka pale ni ana hasira, amekasirika. Hata huko alikoenda sijui nini ambacho kinaenda kuendelea.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja shemeji, sawa?
Ndio.
Shemeji, Feruzi anafahamu kila kitu kupitia mumeo. Na ndo maana Feruzi ameondoka pasipo maelewano. Mumeo mimi ni rafiki yangu, namfahamu fika. Shemeji, tuache uongo, tuongee ukweli.
Ndio.
Mumeo ni malaya. Yaani mimi ninakwambia, mimi ndo rafiki mkubwa wa mume wako. Unajua nimeficha, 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 nimeona haitosaidia. Sasa kwa sababu naficha maovu ya mume wako na kutesa wewe. Kesho na kesho kutwa anaweza akaleta maradhi pale nyumbani kwenu, ukateseka wewe. Wewe ni binadamu pia.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani mimi hata sielewi. Kwa kweli hatua ambayo tumefikia, mimi sijui. Yaani na Feruzi katoka pale ni ana hasira. Sielewi tu huko alikoenda nini ambacho kinaenda kutokea.
Na nisikufiche. Kwa sababu mumeo namfahamu, Feruzi namfahamu. Mumeo hawe makini sana na Feruzi. Na sio mumeo, hata wewe mwenyewe. Kwa sababu yule jamaa ana hasira. Alafu sio yule jamaa, yule kabila lao, asili yao ni vile vile. Ni watu wenye hasira.
Sawa? Mimi naweza nikakufundisha, naweza nikakuelekeza, ila kupitia hilo, kwa kuonyesha kuna ukweli wa hili. Hebu angalia kwanza hii picha. Nani huyu?
Ha?
Hmm?
Sina huyu.
Nimefanya hivi kukuonyesha hii picha ili kukuaminisha ninachokuambia kina ukweli asilimia ngapi.
Jamani, nini amenishinda tabia? Yaani kanishinda huyu mwanaume jamani.
Sawa. Sasa nisikilize shemeji. Sawa. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, unastahili sifa, sio umri wa kulilia mapenzi. Sawa. Huu umri ulionao sio umri wa kuteswa. Huo umri unatakiwa uwe mwandani, udekezwe. Hebu fikiria kwanza kwa kina, unafikiria nini shemeji? Kuishi katika ndoa yenye mateso, ndoa yenye maumivu. Hebu nikwambie kitu kimoja, kama hutojali, mimi niko tayari kuwa sehemu ya faraja yako.
Sijaona uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana.
Hivi hii hali nimekuelewa au hem, nieleweshe kwanza, sijakuelewa. Unamaanisha nini yani?
Yaani ninachomaanisha kwamba wewe ni mtoto mzuri sana, unahitaji matunzo, alafu unaweza ukawa na mtu kama mimi, sawa, ninayejua kuhendo, kutunza na kulinda thamani ya mke, kulinda thamani ya mwanamke mzuri. Mimi niko tayari kuwa sehemu ya faraja yako, na light kama ukinipa nafasi na kuahidi utafurahia maisha yako.
Hivi unajielewa unachokiongea?
Yeah.
Wewe unaniita mimi shemeji. Wewe na Ino ni mtu na rafiki yake. Wewe unakuja kunitamkia maneno kama haya?
Nasikia maumivu sana nikikuona unaumia. Nasikia uchungu sana ninavyoona unalilia mapenzi, wakati bahari ya mahaba uko nayo jirani.
Mwingine sijaona, umenichanganya.
Ingia ogelea. Eh?
Nisikilize wewe. Nakuheshimu sana na namheshimu sana mume wangu. Wewe na Ino nakuchukulia kama mtu na ndugu yake, na sio tu urafiki ambao wewe unaofikiria. Wewe sio kunitamkia maneno kama haya kijinga. Nakuheshimu sana. Nisikilize, usinifananishe mimi na hao wanawake wako huko mtaani. Sawa? Utabaki kuwa shemeji yangu, Ino utabaki kuwa mume wangu. Yaani wewe kwa mume wangu ni zaidi ya ndugu. Na nimekufahamu wewe kupitia mume wangu. Mume wangu kanitambulisha wewe ni rafiki yake wa damu. Ulikuwa sio kunielekeza huo ujinga wako ambao unaongea. Yaani wewe kunitongoza mimi wewe. Kujisikia aibu unapobuka pia pia pia. Yaani nisikilize. Nakuheshimu. Huo ujinga wako, huo ufuska wako kwa wafanyia wengine huko sio mimi. Na mheshimu mume wangu hata kawe malaya kawa ni nini. Nampenda na nitaendelea kumpenda. Nisikilize, huo ufuska kawafanyia wengine sio mimi. Mbwa.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza.
Kwenda zako huko. Nenda kaendelee kuishi maisha ya shida. Unajikuta.
Na yeye kifaranga kwa wewe, usimchukue, abaki na mie. Ananipenda, niacheni naye, nampenda pia lazima.
Hivi. Ngoja nimwite mwanaye aje mwenyewe. Nisemee wakati mtoto yupo. We Musadi! Musadi! Njoo mara moja. Nimekuita hapo uje unisaidie kuosha vyombo.
Ah, mimi sitaki.
Utaki? Alafu unaongea na mimi umeingiza mikono mfukoni. Nimekwambia osha vyombo.
Sitaki.
Huwezi kuosha vyombo?
Ndio, mimi siwezi.
Wewe hebu njoo hapa. Hapa unaosha vyombo. Utake, usitake, vyombo utaosha. Umesikia? Na vitakate. Bora tu umekuja.
Nini tena mama jamani?
Huyu mwanao umemlea vipi wewe? Hawezi kuosha vyombo mtoto mkubwa kiasi hichi. Eti vyombo naosha mimi bibi, yeye kaka zake ndani anaangalia TV.
Hayo mambo sasa bibi na mjukuu wake.
Sawa. Osha vyombo. Utake usitake vyombo vitakate.
Kotaliza eti nikupende wewe tena raka nikuoe niwe na wewe daima na milele. I love you. Na kama kuna jela ya mapenzi,
Hebu angalia kwanza hii picha. Nani huyu?
Ha? Sina huyu.
Nimefanya hivi kukuonyesha hii picha ili kukuaminisha ninachokuambia kina ukweli asilimia ngapi.
Eti nikupende wewe tena raka nikuoe niwe na wewe.
Kwambie kitu wewe unatakiwa ukijue. Unajua huu umri ulionao sio umri wa kulilia mapenzi. Sawa. Huu umri ulionao sio umri wa kuteswa. Huu umri ni wa kudekezwa unajua. Huu umri ni wa kuwekwa mwandani ukatunzwa, ukatunzika mtoto mzuri. Unajua shemeji, wewe ni mzuri sana. Ha. Alafu unahitaji matunzo. Ikiwa na maana ya kwamba wewe ni mtoto mzuri sana unahitaji matunzo. Alafu unaweza ukawa na mtu kama mimi. Light kama ukinipa nafasi, sitoweza kuichezea vibaya. Sawa. Ninajua kuhendo, kutunza na kulinda thamani ya mke, kulinda thamani ya mwanamke mzuri. Na kuahidi, ukijaribu kunipa nafasi, amini ninachokuambia, hutojutia katika maisha yako.
Nampenda yeye ananipenda, niacheni niwe naye.
Mama,
Be mama.
nikija kwa jikoni ndo wapika pika tule. Mbona kuja kaa huko afu uko na mawazo kiasi hicho?
Hamna mama, kichwa changu tu hakiko sawa. Karibu ukae.
Hakipo sawa. Shida nini mama?
Siko sawa kweli mama. Yaani unajua nini? Mama, yaani Sadala kunitongoza mimi kweli.
Jamani. Ama kweli dunia da. Walimwengu shujaa. Sadala huyu rafiki yake Ino.
Huyu Sadala huyu huyu mamangu. Sadala kanitongoza, kanijaza maneno kibao ya ajabu tena kuhusu Ino. Na kunionyesha picha za ajabu. Yaani nimechoka mama, kichwa hadi kinaniuma.
Lakini si nilikwambia mimi mka mwanangu. Mwanangu Innocent namjua mimi, sio mbaya. Bali Sadala ndiye mbaya. Si unaona? Leo mwanangu naamini Sadala sio mtu mzuri.
Sina taamu.
Mwanangu, ngoja niende zangu nikapike.
Haya mama, sawa. Haya mama.
Piga moyo konde.
Haya mama basi.
Inabidi wazoe tu walimwengu mwanangu.
Haya. Haiwezekani kulifumbia macho.
Lazima nimwambie mume wangu.
Mwanangu, nimekagua daftari zako zote huko. Maendeleo yako ni mazuri sana. Sasa ongeza juhudi kwa kusoma. Soma vizuri mwanangu. Umenielewa? Soma kweli kweli. Kaweke ndani.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza.
Niambie mume wangu, habari za majukumu.
Kama wahenga walivyosema kwamba mwanaume anatafuta kwa jasho, mwanamke anazaa kwa uchungu. Kwa hiyo acha nipambane mama ili mambo yaende, na mimi nakupambania kweli kweli. Na mke wangu shavu shavu mtoto. Bwana mtoto huyo.
Haya bwana. Sasa ujue nini? Yaani leo una amani. Unajua kila siku kuna kitu kwa kinaniumiza moyo. Yaani kile kitu ambacho kwa kinanitesa kila siku, leo nimekupatia ufumbuzi wake.
Acha nini tena mama? Jipya lipi?
Yaani huwezi amini mume wangu. Sadala. Sadala huyu rafiki yako.
Sadala.
Sitamtongoza leo.
We. Sadala kakutongoza wewe?
Kama unavyoshtuka wewe na mimi ndivyo nilivyoshtuka. Na mimi nishangaa kama unavyoshangaa wewe.
Lakini vipi umemkubalia?
Sasa ningemkubalia ningekwambia. Sijamkubalia. Sasa ningemkubalia nilikuwa na haja gani ya kuja kukwambia?
Vipi Sadala mimi ananitakia nini mimi huyu? Sadala anataka nini kwangu? Anataka nimfanye nini mimi Sadala? Kwa nini mimi najitahidi kumkwepa kwepa lakini bado mimi hanielewi? Kwa nini anataka kunifuatilia sana mimi maisha yangu? Nishamkatalia mimi asinifuatilie kabisa vitu vyangu ambavyo mimi navifanya, lakini bado ananifuatilia mpaka anafika hatua na kutongoza wewe mke wangu, na akijua kwamba wewe ni shemeji yake. Hivi hajui kama mimi ni bonge? Hajui kama mimi nanenepa ndani kwa ndani? Jua mimi ni bonge mke wangu. Bonge mimi mke wangu. Mimi mnene.
Sababu najua kama wewe mnene, haina haja.
Ananichukulia mimi poa. Nitakuja siku moja nitamshika mimi Sadala, nitajichinjia mimi mwenyewe. Na wala mtu yoyote asinani kitu chochote.
Hamna mume wangu bwana, msifike huko. Kwa kuwa tumeshamjua mbaya wetu na nani alikuwa mgombanishi wa ndoa yetu. Basi haina sababu kugombana naye. Wewe unagombana na mtu wa hiyo wa nini labda? Wewe ni kumpotezea, kumtoa tu ufahamu kwamba yule hajitambui. Yaani yule kafanya kusudi kwa lengo tu kuvunja ndoa yetu, kwa sababu maneno aliyonijaza sina leo, picha alizonionyesha, yani basi tu. Hivyo tu mimi sitaki mambo ya nikakuza kama bwana, nataka tu niishi kwa amani. Na lengo lake hasa kuvunja ndoa yetu. Sasa kwa hilo ameshindwa. Kwa mume wangu mimi naomba tuwe na amani. Haina sababu kugombana na mtu kama Sadala. Kwa kuwa tumeshajua mapungufu yake, basi tunaachana naye. Kwa nini uumize kichwa? Sawa mume wangu. Mimi naomba tu utulie. Achana kufuatilia.
Siwezi kuwa na amani wakati mimi napata shida na Sadala. Afu isitoshe mimi ananichukulia hizi sana na wembamba nilionao. Anashindwa kujua kwamba mimi nimenenepa ndani kwa ndani na mimi ni mnene bonge, nikitutumuka na tutumuka kweli. Hila najisahau.
Hebu acha bwana. Wewe achana naye. Hebu tuangalie mambo yetu mengine. Acha kumfuatia Sadala. Wewe tunakula nini mume wangu jioni?
Sadala. Lakini kwamba watu wanaokutongozaga mimi unaniambiaga, mbona uniambiage? Sadala tu hiyo unaona mimi umekuja kuniambia wengine mbona nakutongozaga afu unakausha.
Mimi sitongozi na yoyote mume wangu, nakupenda wewe na kuheshimu. Kabla anayesumbua amini. Amini nakupenda.
Unajua mimi Sadala mimi ameshanichanganya sasa, mimi ameshanivuruga vuruga mimi hapa, yani kila kitu bwana. Sasa nimebeba nani pale, nimebeba nyama iko pale nani hapo barazani hapo vipi?
Sawa, tutakula na ugali au wali?
Mimi ninachokiona mimi kwamba hapo kuna pika ndizi. Pika ndizi, lakini kabla ya kupika ndizi hakikisha kwamba unaniwekea kasupu kidogo. Kale kasupu ambako unataka uniwekee kaweka kazito kazito kidogo, maana Sadala analeta mizaa.
Anione kama mimi ni bonge, nimpasue, kama mimi nimenepa ndani kwa ndani nimpasue vizuri.
Haya mume wangu basi sawa, acha nikuandalie.
Sadala alili huyu. Hapa ni kuli. Sadala. Sadala. Popote pale ulipokuwepo nitakutafuta, tutatafutana na tutaonana wabaya tu. Nitakachokufanya dunia nzima na ulimwengu utashangaa. Nitakuua Sadala, nitakuua. Nadhani wewe unifahamu vizuri.
Naona aibu nikwambie ujue mapenzi yanaumiza, eti siku ukisema unitaki mwenzako tanliza.